Hii ni story lakini tuangalie na tusikilize. Mr. Tony alimtembelea jirani yake pale, akawa anazidi kumsaidia kufua. Jirani yake ambaye ni Pendo, jirani yake akamuuliza, "Jirani, leo umeamua uje unisaidie kufua nguo?" Akasema ndio, kwa sababu nimekumisi sana. Basi pale pale Mr. Tony akapigwa simu, akasema huyu ni nani tena anapiga simu sasa hivi? Akasema au ni mkeo? Basi pale pale Mr. Tony akaingia mfukoni ili aweze kupokea ile simu ambayo alikuwa amepigiwa. Basi pale pale Mr. Tony akapokea simu akasema hello. Jirani alimkata hilo jicho, huwezi kuamini. Basi mchizi pale pale kumbe alikuwa mke wake bwana. Akasema hello mume wangu, unaendeleaje? Akasema da, kumbe alikuwa mke wake ampigia. Mchizi Tony akasema ndiyo, naendelea vizuri mama mtu. Hivi jana ulisema kwamba mimi ndo mwanaume wa kwanza kuwa na wewe? Basi pale pale jirani akamkata jicho akasema aongee lakini asiniguse. Akiniguse tu ataona. Noma kweli kweli. Kamchana hilo jicho mzee, huwezi kuamini. Basi pale pale mke wake akasema kwamba ndio baby, na wewe ndiye umenitoa usichana wangu. Noma kweli kweli. Mchizi akacheka ambavyo hana, akasema aha, kumbe ndio maana siku ya kwanza nilikuona wa tofauti sana. Ah, chani yake Upendo akasema yani kashaniona mimi ndio egemeo lake sasa. Mchizi alikuwa anacheka kweli kweli. Basi pale pale mke wake akamuuliza kwamba umejua kuniweza wewe. Da, noma kweli kweli. Basi Tony akasema hata mimi umeniweza sana na nipo kwa ajili yako. Pale pale jana akiwa anazidi kwa zumu, akasema kwamba akirudia tena kuniegemea ataona atakachokutana nacho. Noma kweli kweli. Na akamkata hilo jicho mzee. Basi mke wake akamwambia kwamba nikwambie kitu. Noma kweli kweli, nataka muulize kitu mume wake. Akasema niambie. Ah, mchizi kicheko hana. Pale pale jirani akatoka, akasema akome. Pale pale mwanamke akakunja sura akasema, umepatwa na nini mume wangu? Huwezi kuamini. Nakumbuka kwamba alimwambia kwamba ataona, huwezi kuamini. Kumbe yule jirani alitoka, ile kipindi anacheka na kwenda kumwegemea, akaanguka chini. Huwezi kuamini. Akasema da, noma kweli kweli. Kaanguka kwenye beseni la maji alipokuwa anafua. Akasema da, na simu yangu kweli imeloa. Basi bwana, pale pale jirani ambaye ni Upendo alikimbia baada ya kuona wivu, huwezi kuamini. Basi huu ndo mwisho, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila pale unapokuwa tunaposti. Asante.